Naam, salamullahi ala alikhwa, tukiwa na mwendelezo wa masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu katika kitabu cha Ataul Muqit fi Taallumi wa Taalimi al-Lughati al-Arabiyya, zawadi ya mlezi katika kujifunza na kufundisha lugha ya Kiarabu. Faslul awwal, sura ya kwanza. Faslul awwal, sura ya kwanza. Tadribun ala nutqi hurufi lhijai, tadribun ala nutqi hurufi alhijai. Neno hili ni neno ambalo limebeba kichwa cha habari katika sura ya kwanza ya kitabu hiki, likimaanisha kwamba mafunzo juu ya kutamka herufi za hijai au mafunzo ya kutamka herufi za alfabeti, mafunzo ya kutamka herufi za alfabeti. Ad-darsul awwal, somo la kwanza. Nikumbushe, katika video iliyopita niliwahi kusema ya kwamba vitu ambavyo vimetangulia katika kitabu hiki ni vitu ambavyo tulishavisoma. Kwa hiyo somo letu la kwanza ni tadribun ala nutqi hurufi almaftuha walmaksura walmadhmuma, ikimaanisha ya kwamba zoezi au mafunzo ya kutamka herufi zenye fatha, kasra na dhamma. Ina maana ya kwamba zoezi hili la utamkwaji wa herufi tulishajifunza kabla ya ujio wa kitabu hiki katika masomo ya mwanzoni kabisa, namna ya inavyotamkwa yenyewe na vile vile inavyokuwa na haraka. Hapa tukiangalia, ameanza na herufi ambazo zimeshawekwa harakati. Tadribun ala nutqi hurufi lhijai almaftuha, mafunzo juu ya kutamkwa herufi za hijai au herufi za alfabeti za lugha ya Kiarabu zenye fatha: a, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, ba, ta, dha, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Ukurasa huu ni ukurasa wa utamkwaji wa herufi zenye kasra: E, B, T, C, G, H, H, D, D, R, Z, C, Sh, S, D, T, D, I, Ghi, F, Qi, Ki, Li, Mi, Ni, Wi, Yi, Yi. Na hapa ni herufi ambazo zina dhamma: U, Bu, Tu, Thu, Ju, Hu, Khu, Du, Dhu, Ru, Zu, Su, Shu, Su, Du, Tu, Dhu, U, Ghu, Fu, Qu, Ku, Lu, Mu, Nu, Wu, Hu, Yu. Mpaka hapo somo letu la kwanza katika alfaslu awal au katika sura ya kwanza ya kitabu hiki imeshaisha. Ina maana kwamba hivi vyote tulishavisoma katika masomo yetu ya mwanzo. Ametuelekeza katika somo la kwanza namna ya utamkwaji wa herufi zenye fatha, kasra na dhamma, na katika somo letu la pili katika sura hii ya kwanza tadribun ala nutqi hurufi lhijai almunawwana, na somo hili pia tulishalisoma katika masomo ya nyuma kabisa ya mwanzoni kabisa kabla ya ujio wa kitabu hiki. Hapa ni mafunzo ya namna ya kutamkwa herufi zenye tanwin: fathatain, kasratain, dhammatain. Hurufu lmunawwana bilfatha, herufi ambazo zina tanwin kwa fatha. Ina maana ya kwamba herufi ambazo zina fathatain, fatha mbili: an, ban, tan, than, jan, han, khan, dan, dhan, ran, zan, san, shan, san, dan, tan, dhan, an, ghan, fan, qan, kan, lan, man, nan, wan, han, ban. Herufi ambazo zina kasratain: in, bin, tin, thin, jin, hin, khin, din, dhin, rin, zin, sin, shin, sin, din, tin, dhin, ain, ghin, fin, qin, kin, lin, min, nin, win, hin, yin. Herufi zenye tanwini ya dhammatain.
Un, bun, tun, thun, jun, hun, khun, dun, dhun, run, zun, sun, shun, sun, dun, tun, dun, un, ghun, fun, qun, kun, lun, mun, nun, wun, hun, yun. Kwa hiyo tukiangazia katika somo letu la kwanza na somo letu la pili la faslu la awal au sura ya kwanza ya kitabu hiki, ni masomo ambayo tulishasoma katika madarasa yaliyopita ya mwanzoni kabisa kabla ya ujio wa kitabu hiki, na ndio maana nikatanguliza kusema ya kwamba masomo ya mwanzoni ya kitabu hiki ni masomo ambayo yanaeleweka na ni rahisi kwa sababu tulishayasoma. Hivyo basi tutarudia ili tupate mlolongo na mwendelezo mzuri wa kitabu hiki cha Ataul Muqid fi Taallumi wa Taalimi Allughati Alarabiyya. Ad-darsu thalith, somo la tatu. Darsu thalith, somo la tatu. Kaifiyatu kitabati lhurufi bil ashkaliha almukhtalifa, namna ya uandishi wa herufi biashkaliha, kwa maumbo yake almukhtalifa, tofauti tofauti. Ina maana ya kwamba namna ya uandishi wa herufi katika hali tofauti tofauti au katika namna tofauti tofauti au maumbo tofauti tofauti. Jedwali hili limeweza kugawanya katika vipengele tofauti tofauti. Ismul harf ina maana ni jina la herufi husika. Munfaridun ina maana ni herufi yenyewe ikiwa peke yake. Muttasilun fi awwali kalima ina maana ya kwamba ikiwa imeunganishwa kutokea mwanzo. Muttasilun min aljanibaini, ikiwa imeunganishwa kutoka pembezoni au ikiwa katikati imeunganishwa kote kote. Muttasilun fi nihayati kalima, ikiwa imeunganishwa kutokea mwisho wa neno. Munfaridun fi nihayati kalima, ikiwa peke yake katika mwisho wa neno, ina maana ya kwamba ipo katika neno lakini imeandikwa ikiwa peke yake katika sababu ambazo zimesababisha ikawa hivyo. Hamza ikiwa yenyewe kama yenyewe inaandikwa kwa namna hii, ikiwa mwanzo wa neno la yattasil, haiunganishiki. Ikiwa katikati ya neno inaandikwa kwa staili hii, lakini pia ikiwa mwisho wa neno bila kuunganishwa na herufi ya mwisho ya kalima inakuwa namna ilivyo. Tukija alba, alba namna inavyoandikwa inaandikwa hivi, ikiwa imeunganishwa mwanzo inakuwa hivi, ikiwa imeunganishwa katikati inakuwa hivi, ikiwa imeunganishwa mwisho inakuwa hivi, ikiwa yenyewe katika neno moja inakuwa hivi. Ta nayo pia inakuwa hivi, tha nayo pia inakuwa hivi, jim, ha, kha, kuanzia herufi ya dal, dhal, zal, ra. Herufi hizi zitakapokuwa mwanzo wa neno la yattasil, la yattasil, la yattasil, haziunganishwi, na vile vile zikiwa katikati pia haziunganishwi. Hizi zinaunganishwa zitakapokuwa mwisho, zinaunganishwa kutokea nyuma, zinaunganishwa zikiwa mwisho wa neno, na zitakapokuwa mwisho wa neno bila kuunganishwa zinakuwa kwa namna hii jinsi zinavyoonekana. Haya yote tulisha yasoma katika video zilizopita. Sin, shin, sad, dad, ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, ha. Hau namna inavyokuwa ikiwa yenyewe inakuwa hivi na ikiunganishwa kutokea mwanzo inakuwa hivi, katikati inakuwa na kamchoro haka na mwisho inakuwa hivi, na ikiwa yenyewe kama yenyewe katika neno inaandikwa hivi. Hivyo basi nafikiri uandishi huu utakuwa umekupa mwangaza namna ya uandishi katika pitapita zako za kusoma Quran au kusoma maandishi ya lugha ya Kiarabu. Ukikutana na herufi ya namna hii, basi haitakupa shida kujiuliza kuwa ni herufi ya aina gani. Utafahamu moja kwa moja kuwa ni herufi ya hau. Wau, wau nayo pia ni kama dal, haiunganishwi itakapokuwa mwanzo na vile vile haiunganishwi itakapokuwa katikati, bali inaunganishwa ikiwa mwisho, na vile vile itakapokuwa mwisho wa neno bila kuunganishwa inakuwa kwa mtindo huu wa kusimama yenyewe kama yenyewe. Kumalizia na yau inakuwa kwa mtindo huu. Kwa hiyo masomo yote haya tuliyoyatanguliza katika kitabu hiki ni masomo ambayo ni mepesi ambayo tulisha yasoma na namna ya utamkwaji wa herufi na namna ya uandishi. Kwa hiyo ni masomo ambayo yalishaeleweka na yanaeleweka na kufahamika. Ad-darsu rabi, Somo la nne. Somo la nne ndio litakuwa somo la mwisho la sura hii ya kwanza katika kitabu hiki cha Ataul Muqit. Asmaul hurufi wa suwaruha, majina ya herufi na picha zake. Suwarun ina maana ni picha nyingi. Suratun picha moja, suwarun picha nyingi, suwaruha picha zake. Tukianza na jina la herufi ya kwanza ambayo ni alifu, ni babun. Babun, mlango. Neno hili limeanza na ba, lakini lengo letu kuu ni hii alifu ambayo iko katikati ya bau hizi mbili. Babun. Herufi ya pili bau, herufi ya ba. Burtuqalun, chungwa. Herufi ya tatu taun, tufahatun, epo. Herufi ya nne thaun, thalabun. Thalabun wengi tunamfahamu kuwa ni kicheche au bweha. Jim, jamalun, ngamia. Haun, himarun, punda. Khaun, khiyarun, tango. Dalun, dajajatun, kuku mwanamke au kuku anayetaga, kuku mwanamke. Kuku jogoo naye pia anakuwa na herufi ya hii ya dali. Dajajatun, kuku mwanamke. Dikun ndiyo jogoo. Dhal, dhuratun, mahindi. Ra, rummanun, komamanga. Zai, zahratun, maua. Sin, samakatun, samaki. Shin, shajaratun, mti. Sad, sunduqun, box au sanduku. Dad, dhifdaun, chura. Ta, tairatun, ndege, ndege ile ya kupaa, ndege tunazozipanda kuelekea nchi tofauti tofauti. Dha, dharfun, bahasha. Ain, inabun, zabibu. Ghain, ghazalun, swala. Fa, filun, tembo. Qaf, qamarun, mwezi. Kaf, kitabun, kitabu. Lam, laimunun, limao. Mim, mauzun, ndizi. Nun, najmun, star au nyota. Ha, hatifun, simu. Waw, wardatun, waridi. Ya, yadun, mkono. Hamzatun, Ahmadun, Ahmadi, Amada. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia tamati ya masomo yetu ya faslul awwal au sura ya kwanza ya kitabu hiki ambacho ni Ataul Muqit fi Taalumi wa Taalimi Lughati Alarabia. Sura ya kwanza ya kitabu hiki imebeba masomo manne ambayo masomo yote haya tulishayasoma katika video zilizopita. Hivyo basi tumejaribu kuanza nayo ili tuweze kukielewa kwa uzuri na kwa undani zaidi kitabu hiki ambacho tumekileta kwenu ili tuweze kujifunza kwa urahisi zaidi. Nirudie kwa kusema kwamba kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe kwa sababu mazuri ya kitabu hiki yanakuja na vile vile mazuri na urahisi wa kufahamu zaidi unakuja. Usiache kusubscribe. Na mara nyingi napenda kusema mambo ya akheri kama haya, tusiwe wachoyo wala wabinafsi, tujaribu kualikana sisi kwa sisi ili tuweze kupeana faida na tufaidike zaidi kwa pamoja. Ahsantum.